Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Huenda Obrey Chola Chirwa akarejea katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans ikiwa ni katika makubaliano yatakayofanyika, lakini kumbukwe Chola Chirwa alishai kuchezea Young Dar es Salaam Africans kwa misimu kadhaa kabla ya kuelekea kunako klabu mbalimbali na kurejea Azam pale aliposajiliwa. Lakini imeelezwa kuwa baada ya mshambuliaji wa Azam Football Club Obrey Chola Chirwa kuigomea klabu hiyo kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu hiyo, ameanza mazungumzo na kikosi cha Yanga ili kujiunga nao msimu ujao. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zimeeleza kuwa Chirwa amekuwa akiwasiliana na viongozi wake wa zamani ili kuona namna gani anaweza kurejea tena kwenye kikosi chake cha zamani cha Young Dar es Salaam Africans. Amekuwa akifanya mawasiliano na viongozi wa juu kwa kurejea hapa Jangwani. Unajua Chirwa kuna vitu anavikosa kule alipo, ndio maana anadengua kuongeza mkataba pale katika klabu ya wanalambalamba ya Azam. Chanzo hicho kilizungumza kuhusiana na hiyo. Akizungumza juu ya hatma yake Chirwa na vyombo vya habari, mratibu wa Azam Philip Alando amesema kuwa wamekubaliana kusubiri mkataba wake uishe ili wakae mezani, ikishindikana watamwacha aende, kwani wao hawang'ang'anii wala kumhitaji mchezaji kwa nguvu, bali ni makubaliano kama awali waliweza kumsajili kwa makubaliano. Chirwa ni mchezaji na anajielewa, hivyo mkataba wake ukikamilika tutakaa naye meza moja, maana tulikuwa tunasubiri ligi ishe ndio tujadili kama anahitaji kuondoka, itakuwa ni uamuzi wake. Hayo ameyasema Alando, Philip Alando, ambako ni mratibu wa Azam Football Club wanalambalamba hawa Chamazi, ambako ni miongoni mwa klabu pia ambazo zimekuwa vizuri haswa kwa kipindi hichi kifupi baada ya kuweza kumiliki uwanja wao. Ni miongoni mwa klabu ambazo zina uwekezaji ambako ni uwekezaji mgumu mzuri na umekuwa wa maana zaidi katika kuendeleza klabu hiyo hasa kimaendeleo ya ndani na nje. Kocha wa Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera aligoma kuzungumzia swala la kumrejesha Chirwa, kwani awali alipotaka kujiunga na Yanga alimkataa wazi wazi kuhusiana na kile ambacho kilitajwa kwamba wakati Chola Chirwa aliporejea kutoka katika nje timu alikuwa akichezea huko kwa wenzetu Haibuni, wakati amerejea alitamani kurejea Yanga, lakini Mwinyi Zahera alikataa kuweza kumsajili, ikiwa ni kitendo ambacho wanayanga wengi walikipinga. Lakini baada ya hapo alielekea kunako klabu ya Azam wala lambalamba pale na kupata saini, lakini sasa tena inatajwa kwamba hataki kusalia katika klabu hiyo ya Azam Football Club. Anachokihitaji ni nini? Tusubiri kuona, tutafahamu kama atatua katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans ama la. Pale Yanga mpaka sasa kuna wachezaji takriban watano ambao tayari wametia saini, ikiwemo mchezaji aliyekuwa akiwaniwa na Simba ambaye alishawahi kuichezea Simba katika majaribio na wenyewe wakamsajili ambaye ni Bek Lamine kutokea huko kwa wenzetu Haibuni. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikitazamwa ni pamoja na mchezaji huyo kuweza kusajili kwa haraka zaidi katika klabu hiyo. Inamaanisha kwamba alikuwa na uwezo mkubwa zaidi. Unaweza ukaacha maoni yako kama wewe ulishawahi kumtazama Lamine na kuamini kwamba Lamine atakuwa na utofauti na ule ambao alitazama kunako uwanja wa Taifa katika mchezo majaribio dhidi ya SportPesa ambao alikuwa ni mashindano ya SportPesa haya wakishindana na mengine mbalimbali. Utaendelea kuyafahamu na update zote pia nitakuletea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Lakini pia usisahau kututembelea akaunti yetu ya Dream Online TV kwenye Instagram akaunti yetu, follow pale, afu unakuwa ni sehemu ya familia yetu ya Dream Online TV. Nikutakie wakati ulio mwema. Assalamu alaikum.